Mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanawake 2024, Aisha Masaka.
UEFA jamani ya wanawake akiwa na BK Häcken si jambo dogo.
Hayo majuzi yamemwagika wino pale Brighton ya England, kwa hivyo na kwenda kutumikia klabu nyingine, bado akiendelea kuipeperusha vyema.
Najisikia vizuri, kwanza napongeza walioandaa tuzo. Na nashukuru wamenichagua kama mchezaji bora anayecheza nje. I really appreciate it and I'm very happy. Tunapambana, tunaonesha ni jinsi gani tunaweza kupambana na kuonesha thamani ya soka la wanawake. Sio kinyonge kama unavyoona wachezaji wengi wa Tanzania wanatoka nje ya Tanzania kwenda kucheza nje ya Tanzania, ambako nyuma ilikuwa sio hivyo, ilikuwa hamna hata mmoja. So kwenye soka la Tanzania kwa upande wa wanawake tunapiga hatua kubwa na tuna imani tutawafikia mataifa makubwa kama Nigeria, Morocco ambao wameshapiga hatua kubwa kwenye mpira wa wanawake. England ni ligi kubwa duniani na kama walivyo wenyewe wameweka sheria za ajabu ajabu kwa wachezaji wanaotoka Afrika kwenda kucheza kule. Kama unavyoona ni hamna mchezaji wa Afrika anayecheza ligi ya England isipokuwa mimi peke yangu. So ilikuwa ngumu na nitaendelea kupambana kuhakikisha naenda kufanya vizuri. Kwa hali moja au nyingine ni ligi tofauti, mazingira tofauti, nchi tofauti. Team I mean ligi ya Sweden na England, ligi ya England iko very intensive na but tofauti haiendi kuwa kubwa sana kwa sababu ni zote ni nchi za Europe na nishacheza kwa miaka miwili na nusu Europe, so naweza kwenda kupambana nazo hizo changamoto zote. Ni hatua kubwa sana kwa soka la Tanzania kwa ujumla, kwa nchi kwa ujumla. Mchezaji wa pili kwenda kucheza top league ya in the world. So tunaleta taswira kwamba kuna wachezaji wazuri wa kiume na wachezaji wazuri wa kike wanaoweza kwenda kucheza kwenye top league. So wapo wengi na waje wa support, I mean waje timu nyingine zije ziangalie wachezaji. So tunaenda kuwakilisha vizuri na waenda kuangalia kama kuna wachezaji zaidi yetu wanaoweza kwenda kucheza ligi ile. Naweza nikawaambia wapambane, wasikatishwe ndoto zao na wasikate tamaa, waendelee kujituma na waendelee kuamini wanachokiamini. Kwenye mpira hamna kinachoshindikana. Inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe nimeanzia shuleni. Nilikuwa nacheza mpira nikiwa shule, nimeanzia kucheza mpira nikiwa Alliance Academy, nilikuwa nasoma na kucheza mpira. So wanaosoma sasa hivi ndo mwanga mzuri kwa sababu unaweza ukaangalia nimeanza kusoma, nimeanza kucheza mpira nilikuwa nasoma mpaka sasa nikamaliza shule, nikabase kwenye mpira tu kama kazi yangu. So wasikate tamaa, kama wanasoma waendelee kusoma kwa juhudi, na kama wanacheza mpira pia wacheze mpira kwa juhudi, kwa sababu shule na mpira ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Bado sijacheza msimu hata mmoja, ndo kwanza nimeenda. Siwezi kusema kwamba natamani kwenda timu mbele za timu nyingine, kwa sababu of course natamani kwenda kucheza timu top team za hiyo league. Siwezi kusema kwamba Brighton ni timu ndogo. Every team in that league ni timu kubwa. So bado sijafika kucheza msimu hata mmoja. Nikicheza msimu angalau mmoja au miwili, then nitaona hatima yangu, then ndo nitasema chochote.
Mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanawake 2024, Aisha Masaka.
UEFA jamani ya wanawake akiwa na BK Häcken si jambo dogo.
Hayo majuzi yamemwagika wino pale Brighton ya England, kwa hivyo na kwenda kutumikia klabu nyingine.